Na watu wangu hatujaona CCM mahali popote ikifanya mambo haya. Wanaofanya haya mambo ni watumishi, ni mkurugenzi, ni katibu tawala wa wilaya, ni maafisa usalama wa taifa, ni mapolisi wakiongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya, migambo, watumishi wa halmashauri.
Makamu, ndio.
Tuulizane, tuulizane, kwa nini tumeacha masuala ya msingi tukafocus kwenye uchaguzi pekee, tukaacha kupigania haya ambayo yangewezesha uchaguzi kuwa huru na wa haki? Inabidi turudi kwenye hoja za msingi, tupambanie mambo ya msingi: katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, sheria mpya, taasisi mpya za uchaguzi. Tusipofanya hivyo, tutakuwa wajinga sisi, wajinga watakuwa sisi.
Tunajipanga sasa kuelekea katika uchaguzi mkuu 2025. Tunahitaji kuona Tanzania ambayo mtu atafanya uchaguzi na arejee nyumbani na matokeo yakatangazwa kulingana na walivyopiga kura. Unadhani tunafikiaje Tanzania hiyo?
Tunaifikia Tanzania hiyo kwa kuhakikisha kwamba tuna katiba mpya itakayounda upya tume ya uchaguzi. Pili, tutafika hapo kwa kufanya mabadiliko makubwa katika sheria zetu zote za uchaguzi. Sheria zetu zote za uchaguzi hazifai, ni sheria zinazofanya walioko madarakani kutumia mamlaka yao kuvuruga uchaguzi ili kubakia madarakani. Kama tunataka uchaguzi uwe huru na wa haki, watu wapige kura na zihesabiwe sawasawa, cha kwanza cha kufanya sio kufikiria uchaguzi. Cha kwanza cha kufanya ni kupigania katiba mpya, kupigania mfumo mpya wa uchaguzi, kupigania sheria mpya za uchaguzi. Tusipofanya hivyo, tusahau.